Naam. Qala rahimahullahu ta'ala, inna biladana wallah, hakika miji yetu na muapa Allah, mustahdafatun fi diniha wa amniha wa khairatiha muqaddasatiha, miji hii imelengwa, miji hii imelengwa, imekusudiwa kuvunjwa, kuharibiwa dini yake, kuvunjwa na kuharibiwa amani yake, kuondolewa kheri zake na kuchafuliwa mukaddasatiha, yale maeneo yake matukufu kama Maka na Madina. Ulimwengu mzima unakusudia siku moja Maka na Madina ichafuke, ili Waislamu wawe hawana sehemu ya kujivunia. Ndio utasikia vyombo vyote vya habari vikieneza propaganda za Kiirani, Marafidha na watu wengine ambao wanawachukia Saudia kwa sababu ya ile tauhidi na sunna ambayo iliyosimamishwa na viongozi wa Al-Mamlakatul Arabiyya As-Saudiyya harasaha Allah. Kwa sema hii nchi inakusudiwa kwa ubaya, dini ivurugike iliyokuwa mle, sababu wao ndio waliovunja Qubab au Qibab, mashahid, yale ambao watu walikuwa wanakwenda wanazuru. Sawa, shirki zote zikaondolewa, bid'a zote zikaondolewa. Hawa walioanzisha bid'a hii na kuziweka pale wakati wana nguvu, unafikiri leo watafurahi? Hawezi wakafurahi. Kuna nchi ziliumia wakati huo. Kuna nchi hata kama masala ya kisiasa yanabadilika kila kukicha, ule uhusiano wa kisiasa si wa kiimani wala si wa kiitikadi, utabaki vile vile, si wa kiimani wala si wa kiitikadi. Utatengenezeka uhusiano wa kisiasa, si lakini si wa kiimani wala kiitikadi. Sababu uhusiano wa kisiasa utatengenezeka hata kwa nchi sio kwa Kiislamu. Injanahu lisalmi fajnah laha watawakkal ala Allah. Lakini Allah anasema in kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Ikiwa nyie mnaumia na wao wanaumia kama umia, lakini nyie mnataraji kwa Allah mazuri yale ambayo wao hawayataraji. Wao ni dunia. Full stop. Hii ni kwa makafiri. Na kwa Waislamu pia muamala wa kisiasa inawezekana. Ukasikia siku moja nchi ya Saudia na nchi ya Yaman na nchi ya Iran wana muamala mzuri wa kisiasa, lakini si kiitikadi. Kila mmoja abaki na itikadi yake. Kama vile Marekani na Saudia wana muamala mzuri wa kisiasa, wanasaidiana kisiasa, lakini si kidini wala si kiitikadi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Aya, sura hii itabaki kwa hivyo hivyo pamoja na muamalat. Na hivi ndivyo ambavyo watu wanatakiwa wasome, wajue kwamba ndani ya Qur'an kuna muamala Allah ameuweka na ameuruhusu baina ya kafir, daulatul kafira na dawal ghair kafira, yani dawal muslima, ambao muamala huu hautokwenda kuingia katika masala ya nini? Masala ya kiitikadi na masala ya kiimani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliungana na Mayahudi dhidi ya Mayahudi wengine na Makureishi wa Maka, na Mayahudi wakapigana pamoja na Waislamu kuwapiga Makureishi wa Maka. Na pale walipozingirwa Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua jeshi la Waislamu kwenda kupigana na wale Mayahudi kuwasaidia dhidi ya Mayahudi wenzao. Haya mambo yapo katika vitabu vya tarikhi, lakini itikadi, kila mtu na itikadi yake, imani kila mtu na imani yake. Na ila alisema mtu anasema sasa, mbona sasa hivi kuna mahusiano mazuri baina ya nchi ya Irani na nchi ya Saudia, au baina ya nchi fulani na nchi fulani, Uturuki na nchi ya Saudia? Hili haliingiliani na masala ya dini ikitikadi. Na si hapa tunasema ule msingi wa dini yetu katika aqida na manhaj, msingi wa dini yetu katika aqida na manhaj, namna gani Waislamu wameathirika kutoka kwa magharibi au kutoka kwenye vikundi vya kihizbi, vikundi vya kibidaa, kuchukua fikra zao ikawafanya wawe na hamasa na kuingia katika mambo ambayo hayakuwa na asili katika dini yetu ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Miji kama hii ambayo inasimamisha tauhidi ni mustahdafa, ndiyo yenye kulengwa. Tena akasema wal ainu alaiha, bali ile ain, ain kwa maana ainul hasad, kijicho cha husda. Kwa nini nchi hii haina vita? Kwa nini nchi hii wanawazuoni wake ni maarufu kuliko hata hao viongozi? Unaweza ukaulizwa anaye waziri wa mambo ya nje Saudia humjui. Sawa? Waziri wa mambo ya nje ya Saudia humjui, na ni mtu mkubwa sana. Kapewa na pesa bana, zawadi hii hapa, mtaje jina lake utamjua. Lakini Sheikh Fauzani angalia hii neema hii tu ya kilo, unajua hii ni neema. Wamekuwa na majina makubwa wanawachuoni, sawa, kuliko hata hao viongozi. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah tunamjua, lakini mfalme aliyekuwepo wakati wake, rudi nyuma miaka 20 iliyopita, yake 20 30 kitu kama hicho, 20 nadhani, kafa 1930, kafa 1999. Wazi? Nani alikuwepo wakati huo? Humjui. Wakati wa Sheikh Uthaymeen humjui. Kama ila dhalik. Bali kuna tulabi ilm mpaka sasa inawezekana Malik ambaye anatawala Saudia hamjui jina lake ni nani. Wazi ya jamaa? Miji kama hii lazima ihusudiwe. Ni maana yake ni kwamba dini imetangulizwa. Watu wenye dini wana sauti na wamepewa kipaumbele, bali fatawa za kiilmu zimeenea katika nchi zetu huku. Vitabu hivi vimeenea, vitabu vingi, nuskha nyingi zinatoka huko. Hata zile ambazo unazoona zimepitia kwa jina la tabaa ya Misri, mara nyingi zinapatikana Saudi Arabia, zinachapwa huko, au zinaweza zikachapwa zikatolewa udhamini wa kutolewa, yani zimeandikwa lakini zikatolewa udhamini wa kuchapishwa nuskha maalaf malaini ya nusakha kupitia Saudi Arabia, imma serikali au mtu binafsi, kama ila dhalik, bila kupinga kwamba baadhi ya nchi na wenyewe zinafanya juhudi kama hizi, lakini sisi tukisema kwa hususia nchi ambayo inaongoza katika jambo hili la khidma hakuna kama Saudi Arabia, ambayo juhudi hizi amezianza kiongozi wa kwanza wa daula ya tatu ya mamlaka ya Arabia Saudia, ambayo ndio mpaka sasa inaendelea, Al-Malik Abdul Aziz ibn Abdurrahman bin Faisal Al Saudi rahimahullahu ta'ala, na watoto zake kama Saud baada ya kufa kwake, kadhalika kaja Faisal baada ya kufa Saud, baada ya kufa Saud akaja Khalid baada ya kufa Faisal, kama ila dhalika, mpaka kipindi cha Fahad, mpaka kipindi cha Abdallah, mpaka kipindi hichi ambayo tuko na Al-Malik Salman bin Abdul Aziz hafidhahullah, akifanya kazi zote hizi. Bali katika ukisoma tarikhi, kila mfalme katika miaka yake alikuwa katika vitu ambavyo alivyokuwa akivifanyia kazi ni suala la kadhia inayoendelea Palestina, tangu kipindi cha Malik Khalid mpaka kipindi cha Faisal rahimahullah, akaja Fahad, akaja Abdallah, mpaka leo hii Salman. Wana katika mambo ambayo huwa wanayafanyia kazi ni kadhia zinazoendelea wapi? Palestina. Bali nadhani ni Malik Faisal Malik Khalid ndiye ambaye aliweka ule mu'tamar athalith ambao uliofanyika katika mji wa Makka, mkutano mkubwa sana uliokusanya duali zote za Kiislamu kuja kukaa na kujadili namna gani wanaweza wakatatua jambo ambalo linaloendelea Palestina dhidi ya Mayahudi. Alayhi min Allahi ma yastahiqun. Allah awalipe kwa kile ambacho wanachowafanyia Waislamu wenzetu yale ambayo wanastahili.